Hello, hello guys, it's your girl Fay na niko maeneo fulani. So guys, kuna hii story ningetaka kuwaelezea. Watchdog amekuwa akifuatilia Brighton pale na okay, alikuwa akitafuta dema nini Anita, alikuwa anamtafuta sana, so alikuja hadi kwa job yake akaongea na boss. Anita alikuwa afutwe job. So Anita Watchdog alikuja kwa hiyo hoteli yenye Anita alikuwa anafanya, ni jana tu, hata si kitambo. So Watchdog vile alikama akaongea na boss akamwambia nataka nini, kuona Anita Bernard. So Anita Bernard akanipigia simu, mi nikaenda tukaongea na Watchdog. But acheni niwaambie kitu moja wasee, kuna kitu imekuwa ikiniuma sana cause watu wanashinda wakikuja kunililia hapa kwa mtandao. Wasee wameniDM wasee wengi, na mi naona tu ni vizuri tu niambie watu ukweli. Brighton anawacon pesa, eh? Anawacon. Mimi hiyo nayo ni kitu nayo imekuwa ikinitatiza kwa roho yangu. Okay, imagine nikiposti picha watu wananiita mkufi, wengine mtu anakuambia unakula pesa zetu. Mi naye sijawahi kula pesa ya mtu. Wasee, mi nataka tu mjue wa Kenya, nataka mjue Brighton anawacon pesa yenu. Acheni kutuma pesa kwa Brighton. Mnadanganywa eti kuna mganga. Mganga mgani sasa? Mimi kitu ya kwanza mimi najua mi ni actress. Nilienda kwa Brighton kuonyesha talent yangu. Kumbe, okay guys, poleni niko na homa. Kumbe hiyo kitu itakuja kuleta shida baadaye. Mimi kitu sikuwa najua kama italeta shida kwa wasee cause walichangisha do. Mi sijawahi pewa hata bob, mi nayo siwadanganyi. Sijawahi kula hata shilingi moja ya mtu. Wamekuwa wakikula pesa Ripi na walikuwa wanagawia Debra kidogo vile walikuwa wanachangisha. So guys, mi nasikia tu vibaya sana cause wasee wanakuja kwa DM yangu kwa WhatsApp wananilia sana eti niwasaidie. Mi acheni niwaambie kitu tu yenye naweza wasaidia. Hakuna mambo ya uganga. Huyo si daktari. Kitu ya kwanza, huyo ni mtu wa pikipiki, anafanyanga kazi pipeline. Lakini siku hizi juu mnamtumia do wasee, siku hizi hafanyi kazi, wanakula hiyo pesa na akina Brighton na Ray. So acheni kudanganywa. Mi sitaki mtu akuje kwa DM yangu eti anakuja kunililia. Wamama wa Gulf wanakuja kunililia kwa DM yangu na nasikia vibaya. Eh? Yaani mtu ameacha watoto wake Kenya, ameenda Saudi Arabia akatafutia watoto, then unamkulia Brighton. Acha nikwambie kitu moja, Mungu wako. Lakini mimi unasemanga eti mtu akikuongelea vibaya utampiga strike. Mi siogopi kupigwa strike. Piga strike, nitafungua channel nyingine na I'm very sure Wakenya wako ready kunisupport. Nitafungua tu channel nyingine na nianze from zero. Lakini hii ya kuona eti Wakenya wanaibiwa, mi nayo mazee, mi nimechoka mazee. Nimechoka. Jana nimesikiza video ya madam fulani alinitumia, alikuliwa 26K. Madam ananitumia video akilia mazee. Nilifeel vibaya, that's why nikaamua kusema tu kweli. Hakuna mganga pale, acheni kudanganya. Acheni kudanganya. Hizi ni vipindi, ni kuact. Brighton yani kuact imekuwa tu ni kunyang'anya tu watu pesa. Hakuna kitu mi ulinipea, hakuna. Nimekuactia, nikakufanyia kila kitu, nikakutengenezea jina. Uliniambia tuliagree tu vizuri, nikutengenezee jina kwa mitandao na wewe unisaidie kugrow channel yangu. Lakini after kipindi iliisha, Brighton umeniruka. Nikipiga simu uchukuangi, nikikutext una nini, unani grey tick, unani blue tick hizo. So Wakenya acheni kudanganywa na akina Brighton na Ray na huyo mwenye wanaita mganga. Hakuna mganga, si tulikuwa tuna act. Mimi ni actress. In fact nafai kupewa Group award. Mazee kitu niliact mazee. Yaani mtu hata hana adabu, una act tu vizuri, unasaidia msee lakini hata haoni. Haoni. Kwani Nairobi, hey, mazee. Na feel tu vibaya. Na nimekuja tu kuambia wasee ukweli, acheni kudanganywa. Yani wamama wanakuja kwa DM yangu, wananiambia Fay, nisaidie nipate do yangu. Ni kama mi nishaikula pesa ya mtu. Mi nayo sijawahi kula pesa ya mtu, so kitu mi nitawaambia, eh? Pesa yenye mmekuwa mkituma kwa kina Brighton, hakuna pesa mtawahi pata. Hiyo nayo ekeni kwa akili, ekeni kwa akili. Hiyo ni pesa mmekuwa mkipoteza. Na mi nimekuwa nikiongopa sana eti kusema ukweli, but nimeona ni vizuri niambie Wakenya ukweli. Acheni kudanganywa pale. Hiyo ni ujinga yenye mnafanyishwa cause msee anakuwa okay, uko na shida then badala mtu akusaidia anakuambia kuna daktari hapa. Hakuna daktari, huyo ni mtu wa motorbike hapa Pipeline. Yeah. Si tulikuwa tuna hack. Nikisema hivyo atanifanyia nini? Na acheni niwaambie, mimi nikiongea hivyo siongopi na simuongopi huyo Brighton, simuongopi because ametumia wase. Mi kwanza amenitumia sana. Mimi nilikuwa nadhani huyu msee tutasaidiana, lakini ye anakufungulia ni channel tu eti anakupiga tu share na ukitoka kwake ni hivyo. Like vile tu jina yangu iliharibiwa, niliharibu jina yangu juu yake. Then msee akiniambia nikitoka hapo nikimtengenezea jina atakuwa ananishia. Vile tu nilitoka hapo, mambo yangu na Brighton iliishianga hapo. Nikipiga simu zangu Brighton achukuangi simu zangu, nikimtext huwa reply, ananicritique. Hiyo kitu inaniuma sana. Then unakoni wa Kenya. Hebu fikiria mara mbili. Si utosheke na pesa yenye YouTube inakulipa. Mi sina wivu na mtu cause mi unilishangi, hujawahi nilisha au unilipiangi rent, hujawahi, hakuna kitu ushai nifanyia. So mi sina hasira yoyote nikiongea hapa. Mi nataka kusaidia tu wase. Acheni kudanganywa na PL. Yeah. Acheni kudanganywa cause like hii kitu imefanya nimesikia tu vibaya cause mwalimu wangu, teacher wangu, imagine alitumanga do kwa kina PL. My classmate alituma do asaidiwe kwa kina PL, ako majuu. So alikuwa na shida fulani, akampigia Ray, Ray akamtumia namba ya daktari, wakamkula 37K. Kuna dem mwingine, ni wanawake wengi sana wananisumbua wamekuliwa do. Kuna mwingine amekuliwa 37. Wana shida tu akini text wakiniambia Fay nisaidie, Fay nisaidie vile nitapata daktari. Daktari mgani? Mimi nilishindwa kuwaambia ukweli. Nimekuwa nikificha Brighton, singependa kumexpose lakini namuexpose kwa sababu ya tabia zake. Msee unasaidia msee na honi. Mimi nilimsaidia na yeye anisaidii chochote. Hakuna kitu nilifaidika kwa hiyo nini yote. Ni kunitumia tu amenitumia. That's it. Kunitumia tu amenitumia. Na mimi nataka tu kuwaambia ukweli, hakuna mambo ya uganga pale. Mambo huyo mwenye mnaita daktari sasa huyo ni nini, mtu wa motorbike wapi? Pipeline. Yeah. Sasa kushinda mkikula watu pesa hapa. Mtu ako tu majua akitafutia watu wake. Hujui mtu ana mazee, hiyo kitu inauma. Tosheka na pesa yenye unalipwa na YouTube, jitafutie pesa. Acha kudanganya watu mazee. Kilio ya watu, hiyo do ya watu yenye umekula haitakusaidia. Acha tuone mahali itakufikisha. Maisha ya rani kidogo tu. Siku ya mwizi ishafika. Na ndio hiyo. Nimekuwa tu nikiangalia tu mdogo mdogo vile unaweza fanya, lakini nikiangalia unaendelea tu kukoni watu, kukoni watu, watu wanakuja kulilia Fay hii nisaidie. Nimekuwa nikiprotect Brighton. Naongea huyo mtu akinitumia message akiniambia eti amekoniwa 37K, mi namwambia eti namwambia sijui pigia Brighton nini nini vitu. Ezi nimekuwa tu si mimi sikutaka ni kumexpose.
Nimemuexpose kwa sababu ya tabia zenye anafanya. Huyu mtu aache hizo tabia mbaya na ujue kukaa na watu. Ukiact na watu walipe, na vile umeagree fanya hivyo, lakini si eti vile umeniruka, uliniruka. My friend, acha nikwambie, mi siogopi kupigwa strike. Piga strike, mi sina shida. Si wewe unileta kwa hii industry. Yeah. Si wewe ulinipea talent ya kuact, ni God. Then kitu ingine, mi hata ukinifungia channel yangu mazee, siogopi, funga, fanya tu vile unataka, funga channel. Nitafungua ingine na Wakenya watanisupport. Acha kuibia Wakenya. Nasikia tu vibaya sana. Nasikia vibaya vibaya. Msee alali, ako majuu, alali, anafanya kazi 24/7. Alafu unamwibia. Surely. Hata uongopi Mungu wewe. Ongopa Mungu. Pesa ya wizi hakuna mahali inaweza kupeleka. Tafuta do. Tosheka na yenye unalipwa na YouTube. Hiyo vipindi tunakubaliwa kufanya. Vipindi tufanye. Lakini si kukoni wasee. Mbona unakoni wasee? Fanya vipindi. Pia sisi tunafanyanga vipindi lakini hatukoni wasee. Hiyo kitu inaniuma sana. Inaniuma sana. Ukitaka wewe piga strike, mi sina shida na hiyo. Piga strike, nitafungua tu ingine na Wakenya wako ready kunisupport. But mi nimekuja tu kuambia tu kweli, Wakenya acheni kudanganywa na kina Piheli. Watu wa loyalty test wote, hizo ni vipindi. Ni vipindi. Nimechoka na wao kabisa kabisa, nimechoka. Wamama wanakuja kunilia kwa DM yangu ni kama ni mimi nimefanya hizo vitu. Nonsense. Nikiposti picha siku hizi hata nikitembea hata unasikia yule mkufi, mkufi mgani? Mimi mazee sikukufa, hiyo ilikuwa kipindi, ilikuwa kuact. Na mimi nikipewa kazi ya kuact, nitaact na nitaitoa tu vizuri vile tu nilitoa. Yeah. Ilikuwa kuact, mazishi tulichukua ya watu wengine. Hivyo hakuna mambo ya eti Fay alikufa, Fay mgani? Mimi nilikuwa tu nakula vizuri, nilikuwa kwetu, tulienda Kisii tukaaktia huko. In fact hata hiyo mazishi mimi ndio nilikuwa na shoot. Acheni kubeba watu wana bana. Tumechoka mazee. Tumechoka. Wakenya wamechoka. Mnadanganya wasee eti kuna daktari anakusaidia. Then ukitumua do unafunga line, unafunga simu ama una blue tick. Wanakuja kwangu, wanachukua namba yangu kwa channel yangu, wanakuja kunililia kwangu. Machozi ya watu hakuna mahali itawafikisha wasee. Hey, mazee mnafanya vitu mbaya. Si mtosheke tu na pesa ya YouTube yenye inawalipa. Si mnalipwa na YouTube, si mtosheke. Si kama mimi, mimi silipwi na YouTube na sikulangi do ya YouTube. So ndio maana nakwambia ukitaka nipige tu strike, but nimekuja tu kukuambia ukweli. Achana na pesa ya ukora man. Achana na pesa ya ukora. Kuna mahali inaweza kufikisha. Hiyo machozi ya watu, hiyo ya machozi ya watu wa mama wanashinda wakilia usiku na mchana. Tutaona.